Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia ziada za rahma na amani kiongozi wa umma huu Ad-Doktor Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikuhusieni ndugu watukufu wa Islamu, sambamba na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, maudhui ya juma letu la leo, anwani inasema ni kwa nani binti yako unamuozesha. Lakini pia tukigeuza daftari, tukirudi kwa wanamume vijana wa kiume, ni nani unaotakiwa kufaa kuchagua wewe kuoa, wewe kijana wa kiume? Yaani ni nani afaaye kwa wewe barobaro wa kiume katika kutafuta mwenza wako? Na tukisema anwani ya hotuba yetu ya leo kwamba yasema ni mtu gani umuoze mwanao. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza katika moja ya maneno yake akisema, idha atakum man tarudhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ametaja maneno mawili tu kuwaambia wale watu ambao wana mtoto wa kike, ni mtu gani sahihi wa kumuoza mwenenu. Mtume kataja maneno mawili tu kwamba kwa mawili hayo akiwajilia mtu mwenye hayo mawili muozeni. Bwana baba, tumekupa mke kwa hayo mawili ulionayo, tumekupa mke. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja mawili tu, lakini kwa huyu mtoto wa kiume kapewa mambo manne, ndio ayatazame kwa huyo anayetaka kumuoa, anayo hayo manne, moja katika hayo anayo au ana mangapi? Kisha ndio ipigwe kura ya kuruhusiwa kwamba huyu afaa kwa haya alionayo afaa. Lakini kwa mtoto, kwa wazazi wenye binti, mtoto wa kike, wameelekezwa na Mtume wamwangalie yule anayekuja kuleta posa, anayo hayo mawili. Ndio hayo tuliyosema katika hadithi kwamba idha atakum man tardhauna, atakapoajilieni yule ambaye mnairidhia, dinahu wa khuluqahu, dini alionayo na tabia zake yeye, fazawijuhu, muozeni mtu huyo. Atakapokujilieni katika familia yenu, wewe baba na mama mwenye binti huyo, akaja kijana mbele zenu, alladhi, kijana ambaye tardhauna dinahu, ile dini alionayo nyinyi mshairidhia kwamba huyu kijana alioletewa hii posa huyu ni dini gani? Ni Muislamu. Na haitoshi kwamba tu umeitwa Abubakari, umeitwa Selemani, eti ndo tayari ndo aitwa Selemani ba. Sio dini hiyo. Kwamba waitwa tu Selemani Sele, hiyo haitoshi kwamba ndo tayari ndo eti wewe ndo una dini. Yani dini na upana wake, kwamba ni kweli anaitwa Selemani, ni kweli anaitwa Muhammadi, lakini na ukizama ndani kwamba ni Muhammadi kweli, kwamba anayo swala tano, havuti bange, hatafuni mrungi, hanywi smatijini, si mlevi, si mraibu, si mtu wa ovyo ovyo. Ndiyo maana idha atakum man tardhauna dinahu, ndio maana ya tafsiri hiyo. Sio kwamba amekuja tu kwa nini Muislamu basi tumwozeni, tumeambiwa akiwajia ambaye ni Muislamu. Si Muislamu huyo, aweza akawa kweli ni Abubakari, akawa kweli ni Selemani, lakini akawa hana dini. Tumepaelewa hapo wazazi, eh? Lakini akawa hana dini. Kwa hiyo lazima muangalie, na msipolifanya hilo ndio haya magomvi na ndoa zinazoharibika kila siku ndio haya yanatokana na tangu pale alipokuja hamkuchunguza, kaja tu kukuru kukuru, tayari mmeoza.
Ni nani? Ni Muislamu. Hapana, Mtume akusema hivyo. Mtume akasema mwangalieni yule anayeleta posa anayo mawili hayo, dinahu wa khulukahu. Kwanza dini, alafu thumma, kisha tabia, huluka, huluka zake, tabia zake. Mtu huyo tabia zake ni za namna gani? Makundi yake anayoishi nayo ni makundi ya namna gani? Lakini ma alsafi shadid, masikitiko makubwa leo, mtu akitaka kuja kuposa kwenye nyumba fulani, kigezo kikubwa cha kunyimwa yeye mke, aangaliwa ana kazi gani? Wajomba za watu, ana kazi gani huyo? Wajomba za watu wanauliza kazi ya huyo mpwa wao mkwe, wanauliza kwamba huyo mume wa mtoto wetu ana kazi gani? Mtume hakutaja kazi ya mume, Mtume kataja dini ya huyo mume pamoja na tabia zake. Ndio cha kwanza tutazame. Alafu kuhusu kazi, kazi si ni mambo ya riski. Kazi ni riski ambayo imekadiriwa na Mwenyezi Mungu, kadara makdura. Mungu mwenyewe amekadiria watakwenda pata riski zao huko. Lakini sisi tunachotakiwa kukitazama tukiwa ni wazazi, tutazame binti yetu au mabinti zetu tunawaoza wakina nani. Lakini na barobaro wa kiume, vijana wa kiume, ni kina nani wanatakiwa wao wamuoe? Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema moja ya maneno yake, asema tunkahul mar'atu li arba, mwanamke huolewa moja kati ya mambo manne. Mwanamke huolewa moja kati ya mambo manne. Mambo sampuli nne haya ndio atakaye kufanya wewe dada uoleke kwa moja ya mambo manne. Al-awwal, jambo la kwanza, limaliha walidiniha walihasabiha walijamaliha. Manne haya. Kwanza atakiwa umtazame yule mwanamke unayemuoa, limaliha. Weza Mtume swalla salam katoa sampuli nne, asema katika hizi nne, moja kati ya hizi waweza ukamuoa mwanamke huyo, ukamtazama tu ana yale manne aliyoyataja Mtume. Huyu mimi kila ninayomtazama lipo lile moja, limalia. Mwanamke huolewa kwa mali yake, kwamba huyu mwanamke fulani ni lady boss, yani ni mwanamke ambaye anajiweza, mwanamke ana kipato. Kwa hilo tu waruhusiwa kumuoa mwanamke, kwamba sio mzuri, hana nini wala hana kile wala hana hiki, lakini ana kipato. Dini imeturuhusu kumuoa mwanamke wa namna hiyo. Alafu vyote vile ambavyo hana ukaenda mpa wewe, kwamba kama dini si hana, kampe wewe dini hiyo. Hana sijui nini, kamfanye fanye hadi awe anavyo hivyo vingine, tabia kaitengeneze. Lakini cha kwanza Mtume swalla sallam katika alivyovitaja akasema limalia, mwanamke pia huolewa kwa mali yake, hilo la kwanza. Lakini la pili, wali hasabiha, mwanamke pia huolewa kwa fahari. Fahari ni nini? Fahari ni kama vile tunavyosema ukoo au familia, kwamba huyu binti huyu ukoo wao ni ule ukoo wa kina fulani, zile familia kidogo za maalwatan. Bintu alhaji, ni mtoto bwana wa alhaji huyu, huyu ni mtoto bwana, yule binti ni mtoto wa tajiri fulani Tanzania au sehemu fulani, au ni mtoto wa shekhe. Yani ule ufahari ule walwatan, kama nitakuwa nimeeleweka. Pia waweza kumuoa mwanamke kwa kufuata hilo tu, kwamba huyu mwanamke hana uzuri, hana chochote, ila namuoa kutokana na familia yao ina fahari, kwamba nikioa pale nitaambiwa nimeoa sehemu fulani. Mtume hilo ameliruhusu kwetu sisi wanamume. La pili, la tatu, walijamaliha, mwanamke pia huolewa kwa uzuri alionao. Kama mwanamke hana chochote alichonacho, ila alichonacho yeye ni uzuri tu, waweza muoa mwanamke kwa uzuri wake tu, alafu mengine yote ukaja ukamrekebisha. Lakini la mwisho katika hayo manne ambayo aliyosema Mtume swalla sallama kwamba mwanamke huolewa kwayo, La nne, walidiniha, ni dini yake, kwamba ana dini huyu mwanamke kweli ni mzuri, ana pesa, ana umbo zuri, ana familia yake ina fahari, lakini mwisho ni dini, ana dini. Kwa hayo manne, moja kati yao waweza muoa mwanamke wako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafunga maneno haya akasema, far bidhati dini fa in lam tajiduhu tarbat yadaka. Asema katika hizo sifa nne zilizotajwa kwamba kijana ni mke gani atafute wa kuoa, kati ya moja sifa hizo nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jitahidi kila utakavyochambua chambua, fadhfar bidhati dini, jitahidi umpate mwanamke alona dini, mwenye dini. Yani uambiwe umekosa kwamba mwanamke gani, kwanza si mzuri, uambiwe umekosa hilo, kwanza ana fahari, uambiwe umekosa hilo, kwanza ana kipato, ni mtu tu goalkeeper, uambiwe yote hayo umekosa matatu. Lakini fadhfar bidhati dini, Mtume amesisitiza sema jitahidi umpate mwenye dini. Yani mwanamke waweza ukamuoa katika hizo sehemu nne hizo, moja yoyote waweza ukamuoa, lakini Mtume alivyozitaja hizo nne akagonga msumari wa dau kwenye hili la dini. Tumswaleni Mtume Muhammad. Kwa nini Mtume akusema jitahidi mpate yule mwenye uzuri, jitahidi mpate yule mwenye mali? So zote ni sifa kazitaja, lakini sifa aliyoiona ni bora ndio akaigongolea msumari mkubwa wa dau, akasema fadhfar bidhati dini. Pamoja na sifa ni nne za kuoleka mwanamke, lakini wewe mwanamume utafutaye mke, jitahidi upate mke alona dini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa in lam tajiduhu, ukitompata mwenye dini, yani ukawa umepata tu alo mzuri dini hana, ukapata tu alo na umbo zuri dini hana, ukapata tu mwenye fakhri dini hana, ukapata tu mwenye kipato dini hana. Mtume asema ukimkosa mwenye dini, tarbati yadaka, mikono yako imegusa hola. Yani manake ni kama vile mtu mchezaji alitaka kupiga mpira shuti, alafu kapeleka mguu mpira akaukosa, tunasema hola, manake ameramba pakavu. Yani mwenye kuoa mwanamke ambaye hana dini, ni mke kweli ni mzuri, maskini ya Mungu, lakini dini hana, waambiwa wewe ni sawa imekula na huku. Tumswalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo wale wazazi ambao tunataraji kuwaoza wenetu, tujitahidi wenetu wa kike yule ajaye tumwangalie kwenye hayo mawili, tumwangalie kwenye awe na dini na awe na tabia njema, kisha ndo tumuoze yule mtoto wetu. Na sisi watoto wa kiume tunapotaka kwenda kuoa, tumwangalie yule tunataka kwenda kumuoa, ana moja katika hayo manne, utachagua mwenyewe alitaka lipi, lakini Mtume katuwekea wazi akatuambia, ukimpata mwenye dini ndiyo umepata, ukimkosa mwenye dini wewe itakuwa imekula huku.